Mlinzi mmoja aliyekuwa akifanya kazi na kampuni ya ujenzi wa barabara ya China State amefariki. Hii ni baada ya kupigwa risasi na wahalifu waliovamia wakiwa kazini kwenye mradi wa ujenzi wa barabara kuu Isiolo Kulamawe. Kulingana na Lokitela Agostino ambaye ni Community Liaison Officer kutoka kampuni hiyo, ni kuwa mlinzi mwingine mmoja aliponea na jeraha ya risasi mguuni na kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Isiolo.
Ripoti nilipata ni kwamba kuamkia asubuhi ya leo kuna bandits walipiga wafanyikazi wa Amasaf Security Company, walipiga risasi kilomita 47 Isiolo Kulamawe Road Project, tunaita Lot 1, Lot 1 Isiolo Kulamawe Project.
Yes. Mhm. Ehe. Mhm.
Hii project inaanza hapa Isiolo town inaishia Kulamawe. Nao mmoja nasikia alipigwa jeraha, huyo ndiye amesurvive, aliletwa saa 6 hapa, saa 7 aliletwa hapa town, na yule mwingine alipigwa risasi pia na alikufa.
Mhm. Mhm. Mhm.
But the information that I'm getting ni kwamba hao watu walipigwa asubuhi, na ile time nilipigiwa simu ni mchana mchana hapo.
Ehe. Yes.
So na ni kama yule jamaa alikufa, ni kama alibleed sana.
Oh. Mhm.
Huyu mwenye amepigwa jeraha nasikia amepigwa jeraha miguu. Yule mwenye ameuawa sijui ni wapi amepigwa.
Aidha, afisa huyo amefichua kuwa hiki ni kisa cha tatu kutokea, kwani kuna watu wengine wawili ambao ni maafisa wa polisi waliuawa na wahalifu hao, mmoja akifariki mwaka 2023, mwenzake mwaka 2024. Mashambulizi haya yakisemekana kutokea kati ya kilomita 41 na kilomita 47 ya barabara kuu Isiolo Kulamawe.
This is the third killing along that within that kilometers along the corridor.
Mhm. Yes.
Around that area, this is the third person that has been killed there.
Mhm. Yes. Between 42 and 62, yes.
Kuna askari, kuna the same between kilometer 40, between kilometer 41 to kilometer 47 ni watu watatu sasa wameuawa hapo.
42. Mhm.
Kuna askari aliuawa 2023, alipigwa risasi hapo.
Sorry. Ehe.
Then last year
Mhm.
kuna askari wa Amasaf tena alipigwa risasi hapo akakufa.
Askari pia, yes.
So huyu tena ni mwingine tena. So watu watatu wameuawa kwa hiyo katika hiyo area between kilometer 41 and 47.
Katika hiyo. Mhm.
So meaning that's a hotspot.
Sawa.
Kwenye mahojiano na kituo hiki, Lokitela amesema sababu ya shambulizi hilo halijulikani ila uchunguzi utafanyika.
Weza kuestablish.
I cannot be able to anticipate the motive, but I think it is subject to investigation.
Mhm. Yes. No. Okay.
But since the inception of this project, between kilometer 40, 42 up to kilometer 47, up to kilometer 60, 62 around those areas, kumekuwa na insecurity cases, na kulingana mimi kuna there are no measures that have been taken to curb those insecurity issues.
Mhm. Yes. Mm. Yes.
Myself, I'm working there as a community liaison officer. I have been trying to advise the project team on the security issues along this road corridor.
Mhm. Yes.
But according to me, I think these people have not been taking that advice seriously.
Mm.
We need to take precautions against these killings.
Ni tukio ambalo limekashifiwa na Jilo Buke ambaye ni mwanaharakati, huku pia akinyoshea kidole cha lawama kwa idara za usalama kutoka Meru na Isiolo, akisema ongezeko la visa vya utovu wa usalama ni dhihirisho tosha kuwa idara hiyo imelegea kazini.
Hii insecurity yote inaangalia idara ya usalama. Idara ya usalama imezembea kazini, na vile tumekuwa tukisema kila siku, tumesema hii maisha ya watu ambayo inapotezwa, hii madhara ya kukosa usalama, yote inaletwa na uzembe wa wale ambayo wanasimamia idara za usalama. Tukianza na County Commissioner Bwana Geoffrey Omoding, nilikwambia tarehe 26 resign, enda nyumbani kwa sababu umeshindwa na kazi, na kama hautaenda, tulisema tutapatana. Sisi tutatumia jamii, tutatumia sheria kusukuma na kuhakikisha wale watu ambayo wanasimamia vitengo vya usalama wamewajibika.
Hiyo barabara, hao vijana wa Mosaf hawafai kuwa pale kwa ile site peke yao. Kuna wale maafisa wa SIPU ambaye ndio kazi yao kuu ni kulinda mradi kama huu. Wako wapi? Walikuwa wapi? Na habari za kuaminika zinasema hawa majamaa wa SIPU wamewacha hawa vijana wa private security ndio wakuwa wanabaki pale kuchunga hizo vifaa za China State, ilhali hawa ndo wanalipwa allowance mingi, hawa bado wanalipwa mshahara na serikali. So tunaitisha county commissioner wa Isiolo, funga virago zako, ondoka, wewe umeshindwa na kazi. Sipu commandant Isiolo County, funga virago yako, ondoka. Na ile ya pande ya Meru naye waondoke.
Wakati huo huo, ameomba kampuni inayojenga barabara hiyo kutoa fidia kwa familia zote athirika.
Hitaji kupoteza maisha ya binadamu kwa project kubwa kama hiyo. China State wawajibike, wafidie wale waathiriwa, wagharimie gharama ya wale ambayo wameumizwa, na pia wafidie damu ya wale ambao wote wamekufa in line of duties kama security along the OGAP project. La sivyo tutachukua hatua ya kisheria. Haswa hii particular incident ya leo, mi nasema confidently, hii particular incident ya leo ya insecurity ni kwa sababu project inataka kurudi pande ya Isiolo. So kuna watu fulani ambao wanadhani kazi imetengwa ni yao peke yao, wanatumia insecurity kutorosha watu, kuogopesha watu ili wajitengenezee nafasi ya kazi. Hawa naye tunaambia hawa hakuna nafasi kama hiyo. Kazi itaandikwa free and fair, na tutahakikisha kama human right tuko pale kushindikisha wale ambao wanahusika wote wamewajibika.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.